Ikumbukwe hivi karibuni tulikuwa tumepata taarifa kuhusiana na kuvamiwa kwa Rapa Tekashi. Sasa inasemekana kwamba usingizi wa Rapa Tekashi utakuwa mzuri siku ya leo baada ya taarifa kutoka kwamba watuhumiwa watatu wanaodaiwa kumpiga alipokuwa jimu akifanya mazoezi wamekamatwa. Watuhumiwa hao ni Rafael Medina, Octavius Medina na Anton Maradona. Watuhumiwa hao wamekamatwa siku ya jana Alhamis na kuwekwa chini ya ulinzi huko South Florida. Shambulio hilo lilimfanya rapa huyo ambaye jina lake halisi ni Daniel Hernandez kuwa na majeraha kadhaa. Alipelekwa hospitalini, lakini majeraha yake hayakuchukuliwa kuwa ya kutishia maisha, maafisa walisema. Wanaume hao watatu walikamatwa Alhamisi kuhusiana na kipigo ambacho kilimwacha Rapa Tekashi akiwa na michubuko na damu wiki iliyopita katika ukumbi wa kufanyia mazoezi huko South Florida. Walikamatwa kwa kumpiga na kumuibia rapa huyo mnamo Machi tarehe 21 kwenye ukumbi wa La Fitness Gym huko Lake Worth. Tukiachana na hiyo, tunaingia huko Moscow ambako mahakama moja mchini Moscow imeamuru kuwa mwandishi wa habari wa Kimarekani wa jarida la Wall Street anapaswa kuzuiliwa kwa karibu miezi miwili kwa tuhuma za kuifanyia Washington upelelezi. Hiyo ndio hatua kali kabisa kuwahi kufanywa dhidi ya mwandishi wa habari wa kigeni tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Idara ya ujasusi ya Urusi FSB imesema mapema leo kuwa imeanzisha kesi ya jinai dhidi ya raia wa Marekani Evan Gershkovich kwa tuhuma za upelelezi na Kremlin imesema alinaswa wakati akifanya kitendo hicho. Mwandishi huyo ambaye amekuwa akifanyia kazi gazeti hilo kwa mwaka mmoja tu ameiambia mahakama kuwa hana hatia. Mwajiri wake amesema kesi dhidi yake inatokana na madai ya uongo. Tuachane pia na Moscow, tuingie huko New York ambako askari wa polisi wa New York wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaloweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka ya malipo haramu kwa nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels ya kiasi cha dola 130,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 303 za Kitanzania. Baadhi ya wafuasi wake wameanza kukusanya Palm Beach Mar-a-Lago, ambapo ni kwenye makazi ya Trump yaliyopo Florida, wakiwa na bendera zenye maandishi makubwa ya Trump 2024. Naam, mpenzi mtazamaji wa Alama Online TV, hizo ni updates za kimataifa kutoka mataifa mbalimbali, na mimi mtangazaji wako Subira Ndone. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.